Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Salama, tunapiga naye story kidogo, maana unajua mke mwenzie bado anaendelea kufuatilia fuatilia, kuwachokonoa chokonoa kwa ujirani zaidi. Vipi kwanza kero za ukeweza? Ukeweza una kero kiasi hicho kweli?
Mimi sina hata mke mwenza, ila tu ananifuatilia fuatilia tu kwenye anga zangu.
Kwa hiyo yule hatumwiti mke mwenza kweli?
Ah, unamhitaji mke mwenza babu? Mke mwenza hivi najua maana mke mwenza. Mke mwenza ni yule tunagawana nani siku. Baba akilala huku siku tatu aenda kwa kule siku tatu, ndo mke mwenza.
Ah, ndio.
Sasa mimi yule sina hata siku moja yule mwanaume tokea alivyonioa. Na nilipo yupo. Hana ukewenza wa nani? Sina ukewenza mimi.
We upo mwenyewe, mke mwenyewe.
Nipo peke yangu, namiliki peke yangu, jimbo nalimiliki mwenyewe.
Kuna ile ya watoto wa mtu mwingine wanakuwa ni wasumbufu sana, yaani watoto wa mwanamke mwingine wanakuwa ni wasumbufu sana kwa mama anayekuwepo. Vipi kwako?
Ah, kwangu hivyo namshukuru Mungu sababu hata mwenyewe pia ningekuwa na mtoto wangu, nisingesema eti mwanangu nikamtupie mtu kwamba anasumbua. Kwa hiyo hata yule pale pia namuona kama mwanangu. Siwezi nikamlea niseme nimtese. Je, ningekuwa house girl?
Ndio. House girl unalea watoto kwa mfano.
Ehe, mngesema kwamba namlea kwa sababu namfinya kwa sababu ni house girl au kitu gani? Kwa hiyo siwezi nikalea mtoto wa mtu hivyo hata siku moja. Kusema eti nimchukue mtoto wa mtu maana kuna issue ilitokea hiyo mtoto anawekwa hadi kwenye nani friji. Kwa hiyo
Mtoto.
mtoto siwekwe kwenye friji mpaka akafa.
We.
Aliwekwa mtoto kwenye friji mpaka akafa. Mimi siwezi hata siku moja nikamchukua mtoto nimweke kwenye friji au nimfanyie unyama wowote. Na yani napenda tu kuambia wenzangu waache mambo kama hayo. Bwana, huo ni ushamba. Kwa sababu ule mtoto unapomfanyia vile unamtengenezea nini baadaye? Sikufichi ndio ile baadaye mtoto yule pale ndio anapokuja kuzidisha kusema mama wa kambo hapo hivi, kwa sababu alishafanyiwa. Atakapoongea na mwenzake mtu atasema we mama yangu baba kwa ananifanya. Alikuwa ananifanya hivi, yani inakuwa hivi mtoto anakuwa anajenga tabia zinazidi kuongezeka baina ya watu mama wa kambo kama hivi.
Kwa sababu mimi nazungumzia kwamba umekutana na Khadija kama vile kana kuchachafya chachafya njiani, anakusumbua, alafu nyumbani unaenda kumkuta mtoto wake. Huoni kama unapata hasira pale kwamba mimi hiki kitoto mama yake amenifanyia hivi na mimi nalipizia kwa mtoto?
Hata bado hajanisumbua. Ana usumbufu kama wa Waarabu yule. Uko Arabuni. Maana Mwarabu atakunyima hadi hela ya mshahara. Atakuuza, atakuwa hadi chakula akupi. Kula na kula kwa mume wangu. Nalala naye, naamka naye, mambo yangu yote nafanya. Nimfanyie mtoto vitu kama vile, vituko tu hivi vya kawaida vya Uswahilini. Sio kweli.
Wanapokuja vile wanakutishia yeye na mama yake.
Ah, sio kweli. Wao wafanye tu wanavyofanya, lakini wasidhani hata siku moja nitamchukia mtoto. Ni kitu hakipo kwa upande wangu.
Nasikia mke mwenzio bwana ameenda kuonana na mumeo. Na hizi taarifa nasikia wewe umeshazipata vipi hapo?
Nimezipata.
Hili likoje?
Ah. Sasa mzee utafanyaje? Maana ile issue yenyewe pia akanambia, hivi mama sasa hivi mimi nikampanga nikamwambia sikia nikwambie. Yule mtu sasa hivi tukitaka mambo yetu yaende. Si unajua wachawi wachawi wale. Tukitaka mimi naye mambo yetu yaende sasa hivi, jifanye baba unajishusha. Kwa sababu kama tulivyokuambia mume wangu alivyokuambia hapa. Tunataka twende zetu wapi Morogoro. Tusipojishusha tujaanguka na basi.
Wachawi wa wale wa.
Mwisho wa mwaka huu na wale walivyo jinsi walivyo. Tunaweza puu chini. Maana tunaenda na mtoto wetu. Shule wamefunga. Hatujaanguka sisi kwenye basi. Maana watu wajali mtoto, si unajua tena kampenda sana baba mtu. Ah, waende tu. Kwa hiyo ndio maana naambia baba jishushe. Kwa hiyo pale asijione kanani kapendwa.
Mbona mwimbia na nyimbo?
Ah, ile issue mimi naijua A to Z yani. Naijua kabisa na mimi ndio nimemshauri hivyo.
Mimi nikajua bwana ni Juma mwenyewe ndo anarudisha rudisha majeshi hivyo polepole.
Anaanzaje? Mimi nimemshauri tu hivyo. Niombe yule mtu yule. Tutakapojiandaa kwenda kufanya mambo yetu huko, tutaweza tukafia hata kwenye gari. Walivyo na ndumba wale.
Kweli?
Hey, atanyunyizia cha kunyunyizia, tupo zetu kwenye gari na msafara wetu, gari chini mpata ajali tunakufa sisi tu. Wengine wanabaki. Kwa yale nimemwambia bidada yule asijione anapendwa. Nimemwambia tu baba mpe moyo yule dada. Si unajua mambo yenyewe haya. Sio tukaenda kufia huko.
Nasema zako ametoka amevimba kichwa vibaya mno.
Yeye avimbe tu mwenzangu. Kwa saizi tu nani mbio zake zimeishia. Yeye avimbe tu.
Kuna watu wanasema Juma bwana na Khadija wanaendana sana tofauti na Juma na Salama. Hao watu wewe unachukuliaje hizo kauli zao zinapotoka?
Hivi unajua watu wenye hii dunia?
Unajua watu wewe, unaweza ukawa mbaya, wewe ni mbaya, lakini wakwambia unaendana na mtu fulani. Ni kawaida hiyo. Kwa hiyo mimi maneno ya watu hata nani antishi. Maneno ya watu antishi, huyu Khadija tu maneno yake antishi. Na ananitishia kila siku na mama yake. Aje kuntisha jirani? Ah, sio kweli, sio kwa mimi. Yaani waambie hivyo wanavyoniona ndivyo nilivyo. Mambo yangu mimi kupotezea tu. Ukiongea huniumizi popote, uninyweshi sumu, unipigi. Waongea hadi waongeavyo. Na mtu siku zote mtu anakuongelea, ujue hivyo anachukia. Na kuongelea unatafutiwa kiki unajua. Maana kwa style anatafutia kiki. Dada hivi mwisho wa siku sasa wanakuongelea vibaya, mwisho wa siku wenyewe wanaanza ku down. Mwisho wa siku tena ila dada hivi ya nini, na kati mshaanza kuongea sana unichukia. Lakini mwenzenu yangu tunaenda kwenye kilimo, mwisho wa siku tutamiliki hadi ndege. Watu biashara wanaanza za karanga. Mwisho wa siku mtu ana duka hilo.
Wewe ni mmoja wa watu ambao wanakuwaga wana malengo yale ya kwamba mwakani angalau nipate hiki, mwakani nipate hiki, tukiwa na mume wangu tufanye hivi, au na wewe unaishi tu bwana litakalo kuwa ndio hilo hilo.
Napenda sana, yani kwenye maisha yangu napenda sana ni mafanikio. Na ndio maana ulivyoniuliza siku kula sijui nini, nikamwambia mimi siwezi kula hela yote. Kwa sababu napenda yani sikufichi yani na chuki ya maendeleo. Sinaga chuki tu pale kavaa nguo fulani mimi nivae. Sipogo hivyo. Mimi ni mradi jistiri tu. Ila napenda sana chuki ya maendeleo. Nikienda hivi nikikuta kuna nyumba pale. Nitamwambia mume wangu tuweke 100 100 na sisi tupate hela tununue kiwanja. Ndivyo nilivyo.
Mwanamke wanasemaga mwanamke akili bwana.
Unaweza ndugu yangu ukawa mzuri ukapitiliza. Lakini maisha huyajengi bali mnakufa mpo nyumba ya kupanga. Maisha kuyajenga ni hapa ujanani. Kesho na kesho kutwa najenga maisha gani mimi na wajukuu? Mimi na huyo kuna huyo mtoto wetu huyu. Naweza nikazaa watoto wanne watano. Wanakuwa watu wazima, wana wajukuu. Tupo kwa nyumba yetu ya kupanga vyumba vitatu, huku wa kike huku wa kiume na mimi mwenyewe. Mwisho wa siku wale wajukuu nao tunaweka wapi? Bajeti inazidi sasa. Kama baba alikuwa anaacha 10,000, ataacha 20,000. Kuna hela ya kuweka wapi? Yaani asikwambie mtu ujanani hapa ndo pa kutengeneza malengo yako. Usizani baadaye umefeli. Yaani baadaye ukiwa mzee, yaani hiyo yako ishaisha.
Yako inakuwa imeshatoka hapo.
Hii imetoka kabisa.
Zile budget ulizokuwa unatuambia ni kweli unafanyaga hivyo au ulikuwa unajishembendua tu kwa sababu mume yupo pale?
Sijishembendui mbele ya mume wangu, napenda kufanya hivyo maana kwamba napenda kitu sana bajeti na wivu wa maendeleo. Sinaga wivu wa kusema eti nile kitu fulani. Mimi tangi dagaa kwangu fresh. Kwa sababu najijua ndani kwangu hata nimeanguka puu cha kunisaidia kipo. Sio nimeanguka puu tunaanza sasa. Mpe mume wangu tena anza kuhangaika. Si nimpige mama, si nimpige mama mkwe, ya nini yale?
Anikopeshe.
Maana tutaibika. Yaani mimi napenda sana na wivu sana maendeleo.
Ndio maana hata kwenda shamba unaona ni kawaida tu kwamba ni katika kutafuta maisha.
Ile ni moja ya kutafuta maisha. Na Mungu ukikea kitu nia, sikwambii mtu. Hata ukipanda kijani kinaweza kikaota mimea na mimea. Kwa hiyo naomba tu Mungu tuende kwetu huko tukafanye kilimo hicho. Mimi najua siwezi kulima ni kitu cha kufundishwa. Siwezi nikasema eti kupugwa. Ila nitakapoenda kule natakaofanya hivi na mimi inabidi nijisaidie. Siwezi kujua mwaka huu nitajua kulima, sio kweli. Ni mtoto wa mjini. Ila miaka ijayo labda mimi nitamiliki shamba kulima.
Ndio.
Yani ndio hivyo, napenda sana.
Wenzako wanafikiriaga makeup tu kwamba uzuri wa mwanamke makeup, tukishapiga makeup umemaliza.
Ndugu yangu mimi kwanza kwenye maisha yangu paka makeup siwezi. Uonje wenyewe palipo sina. Ndio maana sasa mwanaume kanipendea tu kanipendea. Vitu hivyo labda niwe usiku nipakie mume wangu. Lakini sio mimi tena nitoka asubuhi nipake wanja, sijui shadow. Mimi sipogo hivyo jamani, nipo na uhalisia wangu ni hivi hivi. Ndivyo nilivyo.
Ndivyo ndivyo ulivyo tunavyoiona.
Hivyo unavyoniona ndio nilivyo mimi. Mimi sinaga mambo hayo. Hata losheni sikatai napaka. Lakini sio makilimu kama napaka wenzangu wanaita maklimu sijui huko, sio kweli mwenzangu.
Mabomu yale.
Kama losheni changu cha 3,000. Nikikipaka losheni changu cha 3,000 ndo rangi yangu jinsi ilivyo hivi. Sitaki sitaki tamaa mimi.
Uzuri wa asili.
Baby, nataka ununue losheni 50,000, 50,000. Hatujaweka bajeti ile ya hicho kununua kiwanja.
Hilo kweli.
Mimi siwezi, sipo hivyo.
Huko Mpiji huko anakuambia viwanja vipo mpaka vya 800,000.
He, wanatangazaga kabisa na wanachukua hela kwa awamu. Kwa hiyo wanaweza kufanya kwa awamu 4, 200,000, 200,000, 200,000, 200,000. Unapeleka sasa hiyo 50,000 ishaingiza huko.
Kuna 150,000, 50,000 tunaitafuta lini? Ah, mimi napenda maendeleo wewe. Hey. Naomba tu mume wangu Juma tu ajitulize, achane na mambo tamaa tamaa nini. Tutafanya malengo.
Lakini unaonaje ametulia. Sasa anatuambia mpaka pombe ameacha, alikuwa anakunywa pombe kwa sababu ya stress za yule mwanamke.
Mwenzangu alikuwa anakunywa yule nilivyomkuta. Hey. Sasa hivi pombe kaacha, namshukuru Mungu. Maana nikawa namsema kila siku, sasa unavyokunywa pombe tunajenga tunabomoa. Ni tunabomoa. Kumsema kumsitiza vile. Sasa hivi nashukuru Mungu. Baba yule halei, maana alikuwa akiamka asubuhi ana kismati. Unavijua vismati wewe?
Sungura mpole.
Ana kismati. Ni kizima, sio seme nusu. Hiyo asubuhi ana kibusti. Anakakama ndani ya masaa matatu manne ana boost baba kama yule. Nikasema huyu mwanaume anaweza kanifia humu ndani.
Mambo ya kichawi hayo watu wanaogopa, anaona bora nitoe nisiwe na stress kabisa za mambo yake.
Anafikiria bwana nimefanya mambo mengi. Unajua bwana mtu anaweza kufanya mambo mengi ukaingia kwenye mahusiano mapya lakini ukajikuta kwamba da huyu naye si inakuwaje? Unajua bado unakuwa bado hujapona kidonda kile. Lakini nashukuru Mungu kwa sasa hivi kaacha kila kitu.
Mama anajitaga Chuda ni Magonga na anasema anatamani kuanzisha mgahawa Chuda ni Magonga Maswamta. Kwa hiyo na kumbe mambo ya maendeleo nyinyi wote ni asili kwenye damu.
Ah, mwenzangu asili, namshukuru Mungu ni asili mwenzangu. Mambo ya maendeleo? Ah, wewe asili. Tena nataka mamangu aanzishe, nimwambie hivi na mwenyewe nitengeneze juisi pale niweke na maji. Tuendeleze maendeleo.
Mambo pambe tu.
Ah, mwenzangu mambo pambe. Tunakuwa tu njaa mjini hapa. Kaa tulikuwa na kijumba kile kimoja, hatuja kitafuta chengine. Sasa ndio ninavyotaka.
Unaonaje Khadija vile kanavyokuja kana kusumbua kana kutambia, afu kakikutambia kanatambia vitu vyake vya kitandani.
Sasa hiyo ndo akili ambayo sio akili. Asikwambie mtu, mwanamke anayejiamini, tamba na maendeleo, usitambi mambo ya ujinga wa kitandani. Kitandani ni nini? Hivi unajua nikwambie kitu? Unaweza nikaa mimi kitandani gogo. Si unaelewa? Kitandani gogo. Jifikiri mapenzi sasa hivi mwanamume akupendei mapenzi, anapenda confidence. Wanaume sasa hivi wengi sana. Yaani hata hawa vijana wadogo wadogo. Kijana ataenda kwa mwanamke. Unajua vijana sasa hivi wengi sana anaenda kwa mwanamke ambaye ameshakuwa na mahusiano au mwingine ameshazaa ambaye ni mtu alomzidi umri, mradi watengeneze maisha. Sasa mimi siwezi kujisifia hata kama nikilala kifua chali, nimelala chali hivi. Lakini huwezi jua kwenye maendeleo yangu. Yule mwanaume kanipendea maendeleo. Tumelala chali, tunakaa tunaamka, haja zake atazitimiza. Lakini yale maendeleo kafanyaje, kanipendea. Kwa sababu mimi kila akirudi mke wangu kila akifika sina mimi shida kumwambia sio na nini, mapenzi ni kawaida, nitabusu mume wangu utafanyaje, lakini sina sijui ni sana sio tufanye hivi hivi, ah baba.
Kama waigizaji.
Yani mpo kama Mchaga. Baba inakuwaje? Ah, mke wangu leo nimerudi na kiasi cha fresh. Lete sasa. Tunachukua hicho na kiweka, tunachukua na siwezi kumdhulumu kwa sababu hata kama kuja hela ipo.
Kweli.
Bwana hela hivi nikamwambia umeiona hii? Ni 200,000. Sasa tuweke 30,000. Tunaiweka hivi. Kwa hiyo yani sikwambia mwanamume mwingine anapenda mwanamke ambaye yupo vizuri kwenye nani? Kwenye maisha sana, malengo. Na sasa hivi wanaume walio wengi wapo hivyo. Ukimpa mwanaume malengo sikufichi, unaenda naye.
Najua shedo tu zile mtu amepaka paka tu mashedo nini, uwanja mwingi.
Mdomo wangu wa asili. Sipaki shadow mimi mtoto wa watu. Sipaki wanja, sipaki mwenzangu na waniseme tu. Mwenyewe ninachokifanya nakijua. Baadaye nishaka kwenye kivuli cha upepeo. Ah, we mambo yapo hayo.
Zako anasifia mashuka bwana. Mimi mwanamke najua kutandika shuka bwana, shuka jeupe.
Hata ukitandika la blue shuka. Maana unaweza ukatandika la blue na mkalala vizuri na usingizi mororo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida hicho.
Pata moyo anajua anarudi kwenye ndoa.
Ah, mwenzangu sio kweli, yeye mwambie asijekee huo moyo. Maana sasa hizi zake sisi hatupo kwenye ndumba, tupo kwenye maendeleo. Na hatupo kwenye kujisifia mapenzi. Mwanaume hata umbebe mgongoni.
Atakuacha.
Ya Arabi hata kitakuacha anakuacha na kweupe. Mwingine anakutupia hadi nguo. Yeah. Hivi unajua wanaume vizuri nyinyi? Ah, nyinyi
Ukiangalia makida makida yote umecheza.
nyinyi si watu wazuri. Mwanaume anaweza akakaa upo na mtoto wako mchanga. Umelala kitandani, ngwi, mwanaume anakuja. Hiyo story niliipataga miaka mingi sana.
We.
Yaani muda nipo mdogo mdogo, kuna mama alikuwa anaelezea mpaka nikana mwangalia mama, hivi mapenzi ndivyo yalivyo.
Yaani anasemaje hiyo?
Mpaka natamani kulia. Yaani yeye sasa alikuwa anakaa nyumba vyumba 6 ile. Ukumbini tu. Yeye na mume wake kazaa mtoto mchanga. Yule mwanaume anaenda kumchukua demu wake. Sio unachukua, anaenda kumchukua kidemu huko.
We.
Anakuja naye ndani anamwambia hivi, naomba utupishe kitandani.
Lala na mwanao chini. Anakwambia mimi nilikuwa siwezi kuvumilia, nikawa natoka pale, hata pale natoka naenda kulala ukumbini. Ukumbini na wapangaji wenzake wanapita usiku. Yule mama mpaka nilikuwa namwangalia hivi. Kiloni nipo huyu mama anamng'ang'ania wa nini? Nataka kufa na pressure. Mimi mwenzangu siwezi, semei dhambi, siwezi. Kisa cha kupata vidonda vya tumbo. Hey. Ndio hivyo nakwambia wanaume, mwanaume hata umbebe nakwambia tunajifanyia. Mimi siwezi kujisifia, mimi napenda sana busara, napenda kumkarimu mtu. Mapenzi ni kitu cha kawaida. Ushaelewa? Nimetoka pwani lakini sina mapenzi ninayo, sikatai. Lakini sina ule kujifanya mimi ya nini? Maana hata Mwana FA aliimba. Japo natokea Tanga mapenzi alipozaliwa. Sijitii nini?
Ufundi nikajifanya na
Nikajifanya najua ya nini? Maana unajifanya unajua mapenzi mwisho wa siku ala chini. Sio inakuwaje?
kweli. Sawa.
Mimi mwenzangu haka kwenye maisha yangu napenda sana maendeleo, sikuficha, ni kitu lili, yani kipo kwenye moyo wangu. Maendeleo. Wewe sina tuela.
Basi mwenzako na sauti ya mahaba, mahaba ya dhati.
Yeye yeah, inayo tu sauti. Saizi mwambie tu saizi hapa na sauti langu zege, lakini ninavyokaa na baba ndani. Mimi sitendishi sauti nje. Sipogo hivyo yani. Ili iweje nitendishi sauti hapa nje? Kaka, mimi naongea kitu halisia bwana. Mimi nipo hivi hivi hivi. Ila yule bwana mwenyewe najua ndani maisha yanaendeleaje na mambo yanapangwaje. Alivyokaa naye ushasikia hata siku moja kwamba wanaenda kulima au wanafanya biashara fulani.
Sijai kuwasikiaga.
Sasa maendeleo yamekujaje siku hizi chache tu, maana hatuna hata mwaka, na maendeleo yamekujaje kufanya hivyo?
Yeye anasema bwana anajua kukuna nazi, akikalia kibao cha nazi sio anakaa tu, sio anarudisha kiuno nyuma.
Ukunaji ni ule ule. Maana wote tunakaa upande tunakuna nazi.
Yeye amesema anakikalia kibao afu anarudisha shape nyuma kama amekaa kwenye bodaboda.
Ya nini kupata hisia kwenye kibao? Maana unakaa kwenye kibao ya nini sasa? Mwisho wa siku unamaliza haja zako pale kwenye kile kibao. Siwezi mie haka. Siwezi kujisifia hivyo mimi mwenzangu.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi na Salama. Kama tumeacha channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.